Mtakumbuka kwamba kwa ratiba tuliyokuwa nayo ya kawaida, huu mradi, mtambo huu ungepaswa kuingia kwenye gridi ya taifa mwezi wa 6 kuelekea mwezi wa 7. Lakini Mheshimiwa Rais ameweka msukumo mkubwa na usimamizi, na ndio maana tumewahi mapema kabla ya muda ambao ulikuwa umepangwa. Leo mwezi wa pili tarehe 22 huu mradi umeshaingia rasmi kwenye gridi ya taifa. Baada ya kuingia megawatts 235, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mgao wa umeme tuliokuwa tunaushuhudia sasa unapungua kwa asilimia zaidi ya 85. Maana yake ni kwamba kiasi kidogo cha upungufu tulionao tutakimalizia kwenye maeneo mengine. Tunaongeza kiasi cha gesi, lakini mwezi wa tatu katikati tutakuwa tumekamilisha mtambo namba 8. Na baada ya mtambo namba 8 kuwa umekamilika, tutapata megawatts nyingine 235. Maana yake ni kwamba tutakuwa na megawatts 470. Ukichukua upungufu tuliokuwa nao kati ya megawatts 200 mpaka 400, tutakuwa na ziada ya megawatts 70 ambazo zitakuwa zimebaki. Kuanzia mwezi wa tatu tunamwamini Mungu kwamba tutakuwa hatuna mgao kabisa nchini. Nafurahi kuwajulisha Watanzania kwamba uwekezaji wao umejibu, tumepata umeme kwenye bwawa hili. Serikali itaendelea kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu vya maji, tutasimamia vyanzo vyetu vyote vya maji ili miradi hii tuweze kuiongezea kasi ya kuwa na uhakika wa kupatikana kwa maji wakati wote. Wakati tukiendelea na huu mradi, tunajua kwamba mahitaji ya umeme yanaongezeka kila siku. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alikuta mradi huu uko asilimia 33 ya utekelezaji baada ya yeye kuingia madarakani. Amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba fedha zinazohitajika kwa ajili ya huu mradi zinapatikana na zinalipwa kwa wakati kwa mkandarasi. Na Watanzania watembee kifua mbele kwa kuamini kwamba jambo lao limefika mwisho.